Karibu Tuzo Online.
E bwana, karibu sana kwenye asubuhi za kijiwe cha stesheni. Nipo na ndugu yangu Miraji na vilabu vya Tanzania katika historia kwa mara ya kwanza kabisa vyote vinne vimeenda hatua ya makundi: Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars. Lakini kwenye hivi vilabu vinne, timu pekee ambayo imefuzu hatua ya makundi na haijapata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani ni Simba. Sare ya 1-1 dhidi ya Gaborone na jana wametoka 0-0. Ni Simba ambayo kabla ya mchezo hapo jana watu walikuwa wanatarajia 7, 5 nyingi nyingi hivi. Miraji, kwema?
Awe, alhamdulillah, alhamdulillah, kwema mwanangu.
Ehe. Upo na ndugu zako.
Ah, si unajua nimekuja kuchukua mavumba hapa. Si unajua kuja kuchukua mavumba hapa, kuna mzee Chembela, kuna Kabwea hapa, kuna Kamanda Hussein, kuna Steve Gerard Mugabo. Nakuja kuchukua kidogo neema za Mwenyezi Mungu. Niambie.
Leo umeona kama ile awe sio kivile.
Awe, unaitaka hiyo?
Ehe.
Wewe viayushe.
Yaani umeanzia kinyonge awe.
Si unajua tumefuzu lakini hatujafurahi.
Eh? Si nyinyi ndo mlikuwa mnawacheka wenzenu nyinyi?
Nani Yanga?
Eh.
Ah, mi Yanga sikuwacheka kwa sababu kama una kumbukumbu takriban interview zangu 3 au 4. Yanga anacheza kule Malawi, mchezo umeisha ndani ya dakika 90. Sikuwa na hofu na Benjamin Mkapa, niliongea kabisa kama Yanga Benjamin Mkapa anaenda kufuzu. Shanaelewa. Kwa hiyo swala la kufuzu kwa Yanga kwangu mimi nililitarajia kama Yanga atafuzu. Sijui unanielewa? Ila jana ni kitu ambacho sikukitarajia kama tungeweza kutoka suluhu. Umeona? Ingawa ugenini tumepata goli 3, nilitarajia jana mtu anakula ngoma 5. Umeona, anakula ngoma 4, anakula ngoma 3, lakini kuna kitu baadaye nikakaa nikakifikiria kwa nini tulicheza vile. Nikaja kugundua, umeona, kocha kuna kitu vile vile alikuwa anakitafuta. Yaani alienda kujaribu kwenye mchezo ambao tunahitaji matokeo. Umeona, lakini kwenye kujaribu kwake vile vile kuna baadhi ya wachezaji wamemdondosha. Kwa sababu kama mifumo ya prison break season ya kwanza inafeli, tumia basi mfumo wako wa uwezo binafsi. Umeona, lakini ukiangalia Mpanzu kutumia uwezo wake binafsi. Umeona, Dese akutumia uwezo wake binafsi. Morris Abrahamu akutumia uwezo wake binafsi. Jean Charles Ahoua hivyo hivyo. Sio, unanielewa? Budo akutumia uwezo wake binafsi. Kwa sababu ule mfumo ambao sisi tulioanza nao, umeona, bila seka wa mwisho. Sio, unanielewa? Ule mfumo makocha wengi sana wanatumia duniani. Ushanielewa?
Boss number 9.
Ya, ile unaenda kuifungua timu kwa wepesi, timu ya wapinzani. Hivyo pata picha Budo aje awe kwenye ubora, anatumia mifumo prison break, alafu vile vile anatumia uwezo wake binafsi. Mpanzu anatumia mifumo ya prison break na uwezo wake binafsi. Jean Charles Ahoua, Morris Abraham, wewe unatokaje? Hao wote wanakimbia kwenye nafasi. Huyu anakulazimisha kuingia ndani, huyu anakulazimisha kutoka nje. Hujui unamkaba nani. Sijui unanielewa, lakini wote walikuwa wanajificha. Wote waliugawa uwanja vipande viwili. Pale kati palikuwa kweupe. Umeona kila mtu akipata mpira anakimbilia pembeni. Ndio maana unamkuta Ducho alikuwepo chini sana. Kwa sababu gani? Upande mmoja kulikuwa anacheza takriban watu watatu na upande mwingine kulikuwa anacheza takriban watu watatu. Ndio maana fullback zetu sisi zilikuwa zinapanda kwa kustukiza sana. Kwa sababu gani? Ule mfumo mnatakiwa iwe zigizaga. Umeona kipindi ambacho nyinyi mna mali, watu wanakuja kufuata mali, tayari mali ishaenda pembeni. Aiza Duchu au Mligo. Umeona watu wanamwaga maji. Kwa hiyo ule mfumo walioanza nao ni mfumo mzuri sana. Wale wachezaji wangekuwa wanatumia mifumo ya prison break, alafu wangekuwa wanatumia uwezo wao binafsi.
Watu wanasema kila wakitafuta mipira tatu hawaioni. Ahmed Ally anasema jana hakutumia ile ramani kocha, akawa anatumia miluzi.
Na ni kweli Lamani jana hakutumia. Kuna kitu alikuwa anakitafuta. Alafu subiri nikwambie kitu kimoja. Umeona mifumo ya prison break, sio kila mchezo itatumika ile mifumo. Tena huku kwenye ligi kuu ndo haitumiki kabisa.
Kwamba huku mnakwenda kwa TRA.
Huku kwenye ligi kuu huku futi kafuti kafuti futi kamfunua futi. Ah, huko haitumiki hata kidogo. Huku tutatumia mifumo futi kafuti kafuti futi kamfunua futi. Ndo ligi ya huku inataka hivyo. Sijui unanielewa?
Kwa mnaendana na mazingira yanavyoenda.
Yaani nakwambiaje, katika ligi kuu hakuna hata game moja tutatumia mifumo ya prison break.
Sasa watu si ndo wanaitaka hiyo Miraji?
Ah, ile Champions League tu.
Watu wanataka waone na hapa.
Ni kwenye Champions League tu. Huku mpira unadunda hapo unakuta kule. Sasa huo mfumo wa prison break utautumiaje baba?
Si viwanja kila siku vinafungiwa, wanataka viwanja
Ah, wewe. Wewe unajua CAF kwenye viwanja vyao wewe. Wewe unajua wewe. CAF kwenye viwanja vyao, kwenye mashindano yao ndio mifumo ya prison break inaenda kutumika kule kwa sababu wapo live.
mpira unateleza.
Hawataki hali ya hewa, haiti kusema oh kesho mvua inyeshi. Uwanja utakuwa poa, wanakwambia hapana.
Hataki mambo ya utabiri.
Hapa game hakuna Zanzibari.
Hataki mambo ya utabiri.
Sasa hivi viwanja vyetu tunapelekwa kwa Sokoine huko afu kutumia mfumo wa prison break? Hapana, huku tunatumia mfumo futi kafuti kafuti, futi kamfunua futi. Hii ligi ya NBC, ligi ya CRDB. Kwa hiyo huku jamani hatutumii kabisa prison break.
Wanaotegemewa kute futi kafuti.
Ndio huko. Goma linaanza hapo tarehe 30 hapo na TRA.
Atatumia michoro ya wapi? Sababu Yesi ana michoro ya Prison Break.
Hiyo futi kafuti kafuti. Hayo mazingzong tu. Umeona? Ujanja kuwai inaitwa hiyo. Ya kwanza chukua. Ndio mfumo huo tutatumia. Anaenda kukutana na viwanja sijui nchi gani alishai kukutana navyo, ndo anaenda kukutana navyo huko polini huko. Hawezi kufunua ile michoro, ile michoro kwa ajili ya Champions League na baadhi ya mechi.
Bwana Miraji, nawaumiza kuona kwamba Simba ndio timu pekee haijashinda kwenye uwanja wa nyumbani mechi zote hizi za michuano ya awali.
Haiwezi kutuumiza, ila jana tukucheza vizuri, umeona? Na tulitarajia kupata matokeo, lakini lengo mama tumetimiza. Umeona mechi tumeimaliza ugenini, tumefuzu.
Kufuzu.
Lakini kitu kingine tunatakiwa tuwakumbushe viongozi wetu.
Na nyinyi mlikuwa kama ndugu zenu.
Tuna michezo miwili tumecheza nyumbani hatujapata ushindi. Tumecheza na Gaborone suluhu ya 1-1. Jana tumecheza na Zingizini. Sijui unanielewa? Suluhu ya bila bila. Kwa hiyo makocha, benchi la ufundi na wachezaji wanalitambua. Tunaenda group stage. Inapangwa tarehe 3. Brother, Champions League ya msimu huu. Oya. Ukiacha mifumo ya prison break, uwezo binafsi vile vile wa mchezaji mmoja mmoja unatakiwa. Angalia jana goma la Tripoli na Berkane. Angalia. Unaweza ukasema hii finali sasa ya Champions League. Wanamume wanapopishana.
Berkane wamepata radha yenu mlioipata msimu uliopita.
Wanamume wanapogongana. Huyo mabululu kama kazaliwa upya. Chuma inagonga, chuma inagonga besela inarudi. Chuma inagonga tena besela inarudi. Balaa.
Watu wanatafutana muda wote.
Watu wanatafutana muda wote, na ile mechi ingawa dakika 90 1-1, ile mechi haijaisha. Berkane wasijisahau. Sasa umeiona ile ladha? Sasa kumbuka ile ladha ni hatua ya pili ya mtoano.
Watu wanaotafuta
Ya watu wanataka kutafuta makundi, lakini watu wanapishana kama nusu fainali au fainali. Champions League ya msimu huu mzee wangu tusiicheze sana mdomoni. Acha tuicheze uwanjani. Kweli tuzo mimi nakwambia. Ya. Angalia mechi zetu hizi mbili. Angalia mechi ya Yanga, angalia mechi ya Simba. Ilifika hatua Yanga ndani ya dakika 70 walikata upepo. Wale jamaa wamefungwa, lakini angalia wanavyotokea nyuma. Sasa hiyo chuma kutoka Malawi tu hujakutana na wenye mashindano yao. Na sasa hivi watu hawacheki kwa sababu watu wanataka zile namba zile za kwenda juu ngazi ya vilabu World Cup. Alafu watu wanataka namba za mchezaji mmoja mmoja kwenda AFCON. Kwa sababu anajua kabisa Pacome mimi nitapofanya vizuri nitapoenda kucheza AFCON ya Morocco, World Cup mimi nainusa. Nainusa. Sasa kama Pacome ananusa hiyo hatari, hawa wachezaji wa Berkane wa National au tuseme hilo jambo alijui.
ambako kwao huko wanaitwa sana wa Ulaya, nao wanatafuta nafasi moja ya nyumbani.
Braza, braza, braza. Na hii kufuzu nchi, kufuzu timu nne, hii nayo vile vile imetuchongea. Kufuzu nazo timu nne, hii nayo imetuchongea.
Watu wanaenda kukaza meno, hao wanajua.
Watu wanajiuliza mbona sasa hivi wana nne hawa? Ah, pale kuna kitu pale.
Wakija wanacheza na wewe kama wanacheza na Al Ahly.
Ya, pale kuna kitu, ya, pale kuna kitu. Alafu timu zote nne tumelazimisha matokeo ugenini. Kwa sababu Yanga kalazimisha matokeo ugenini, kapata nafasi nyingi, ila alishindwa kuimaliza mechi yenyewe. Watu wanaangalia kama Yanga alicheza vizuri, alipoteza nafasi. Manake huyu hata ugenini huyu anacheza vizuri. Ndio maana watu hawana hofu Yanga kushinda nyumbani.
Na baada ya kile ambacho kilitokea uwanja wa Benjamin Mkapa, akasema wameileta sayansi ya mpira.
Yanga mtakayoiona makundi itakuwa tofauti kabisa.
Oya. Oya. Makocha wa Afrika wengi wana CV kubwa, wengi wana uzoefu. Anaweza kaja hapa lakini mahitaji yake yakawa madogo. Kwani Benchika sikaja wa moto? Umeona kilichomuondoa Msimbazi ni nini? Ni mahitaji. Anaweza akahitaji mahitaji yake yeye. Wewe kipindi hiko hauna kiasi ambacho unaweza ukavunja kibubu kwenda kumchukulia mahitaji yake yeye. Hajaondoka. Sasa hata hao wachambuzi wao wanawasifia sifia kuhusu makocha waangalie.
Yanga wenyewe wamesema hii ndo sayansi ya mpira.
Sawa, kwani kwa Romani tuliambiwaje?
Mzee wa mifumo.
Tuliambiwa Romani ana mifumo zaidi ya 16 na wachezaji kama kawasajili yeye, kwa sababu kwenye mifumo yake yote hawa wachezaji wanaingia. Hatukuambiwa hivyo?
Mliambiwa?
Hatua mwisho ilikuwaje?
Ayubu.
Ilikuwaje?
Yule sasa alizidisha kununa.
Ah, zisha kununa wapi bwana? Kununa ndo unacheza mpira babu. Ah. Hiyo kununa ndo unacheza mpira. Ile ni tabia ya mtu tu mzee wangu. Kwani afundishi uwanjani? Sasa afundisha picha kibao tunatolewa. Dumbi akapiga kisigino huku sijui na baba oya we. Hatari, si mazoezi ya huyo Romani au umesahau? Ha?
Ni huyo huyo.
Umesahau boy alikofanya hivyo. Dube kanywa upala tunaambua kazi imeanza. Si huyo Romani.
Sema kwenye Dube hapo.
Dube juzi kalia. Yale machozi yalolia juzi yawe funzo kwake yeye. Yawe funzo kwake yeye. Kama kalia kwenye kujijutia, basi iwe funzo kwake yeye.
Mpaka anaomba sub.
Ya, yule ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji muhimu kwa Yanga kumsajili.
Mchezaji anaomba sub.
Kwa sababu Yanga wamemchukua Dube kwa ajili ya mashindano ya Champions League. Umeona, lakini angalia mahitaji ya Dube kwenye Champions League ni madogo sana. Umeona, lakini Dube kama juzi kalia, anatakiwa sasa liwe funzo kwake. Machozi yanayokuja kwa Dube anatakiwa yawe ya furaha. Juzi katoa machozi ya huzuni. Machozi yanayokuja kwa Dube anatakiwa yawe ya furaha. Asijikatie tamaa. Asijikatie tamaa kusema eti mimi ni basi. Wapo wachezaji duniani walishajikatia tamaa kama mimi mpira basi. Mmoja wapo Ronaldo de Lima. Sijui unanielewa? Mmoja wapo Ronaldo de Lima. Miezi 5 jumlisha na miezi 17. Miaka mingapi hiyo? Miaka miwili hiyo. Ronaldo de Lima hajagusa boli. Hajagusa boli na akasema mimi mpira basi. Umeona? Thiago Silva yule kaja kuwa maarufu zeeni. Thiago Silva alikaa miaka mitatu. Miaka mitatu mguu juu. Miaka mitatu anauguza majeraha. Si bora Dube anacheza? Kiwango chake tunakiona. Hawa wachezi wanauguza majeraha. Lakini kuna watu waliwashauri na wakukata tamaa, wamerudi na wameenda kufanya makubwa duniani. Kwa hiyo hata Dube kama juzi kalia hasijijutie. Kosa kubwa la Dube, umeona, kujilaumu kwa kile alichokifanya. Anatakiwa kisahau. Akiendelea kujilaumu kile alichokifanya, mimi sikuficha hawezi kufanya vizuri. Akijijutia kilichopita, maana yake atakuwa hajajifunza. Kashalia, imeisha. Aende kwenye uwanja wa mazoezi akaende kuuwasha. Mimi bado sijamkatia tamaa Dube.
Kimpira mpira kipi kinamkuta Dube? Kimpira mpira kipi ambacho kinamsumbua Dube kumalizia nafasi?
Presha ya mashabiki, presha ya viongozi, presha ya mahitaji. Umeona mashabiki, umeona juzi wamemzomea, toa huyo, toa. Sio kama maskini, sio kwenye mtandao ingii. Benchi la ufundi unaweza kukuta pale wanamkolomea, unafanya nini? Sijui unanielewa? Na kwenye mahitaji. Umeona? Maana yake mimi ningefunga goli la tatu pale mechi ilikuwa imeisha mapema. Wenzangu wanacheza kwa pressure kwa sababu ya mimi. Kwa hiyo vitu vitatu vinamtafuna Dube. Ile ishaisha. Umeona? Kwake ishakuwa funzo. Asafishe viatu vyake, aingie kwenye uwanja wa mazoezi akarekebishe. Umeona? Akarekebishe makosa yake, maisha yaendelee. Mchezaji yote mkubwa duniani linapomkuta tatizo kama lile, linakuwa funzo kwake yeye, anaenda kukupa kitu kikubwa. Akaanzishe maisha mapya, kila kitu kitakuwa sawa. Mashindano ya msimu ni magumu. Manake watu wanamhitaji Dube zaidi mechi za mwanzo hizo alizocheza. Manake kwenye group stage kumbuka kuna michezo hii, kuna michezo sita. Mitatu ugenini, mitatu nyumbani. Hujui nani utakutana naye. Kuna timu unakutana nazo nafasi ya wazi upate, unatakiwa mtengeneze wewe mwenyewe kwa uwezo binafsi. Kama tulivyocheza sisi na National Ahli. Luis Jose Miquissone anatengeneza nafasi kwenye uwezo wake yeye mwenyewe binafsi. Zaidi hapo mechi imekauka.
Nao wakapata nafasi, uwezo wa Aishi Manula. Manula akaichezea hapa ile.
Sasa tufunge hapa.
Umeona? National Ahly wamepata moja na sisi moja. Sisi tumetumia, wao wamepiga on target ile ubora wa Manula. Kaenda kutubeba, kaenda kutimiza kazi yake. Kwa hiyo kuna timu unakutana nazo, hupati nafasi ya wazi, unatakiwa uwezo wako binafsi. Sasa kama nafasi ya wazi unakosa, uwezo wako binafsi unaweza kukubeba wewe?
Miraji, unavipongeza vilabu vingine vyote ambavyo vimefuzu hatua ya makundi.
Aya, mmoja wapo jirani yangu Azam. Mmoja wapo jirani sana kwa Azam sana sana sana.
Umefurahi sana Azam. Ulikuwa unasema sana.
Sio kwa sema, nilikuwa nawaambia ukweli. Unajua tuzo, utani mzuri ni ule mtu ambaye anakutaniwa kwenye ukweli. Umeona sisi juzi tulikuwa tunamtania Yanga. Kwani Yanga swala la bure kaanza leo?
Kaanza kitambo.
Hajaanza leo. Kwa nini hili tulimpigia sana kelele? Ile moja promotion ije kwetu sisi ile. Mimi sikufichi na imetubeba sana. Umeona jana uwanjani takriban watu 35,000 wamekuja. Kuna watu wamekuja kwa ajili Yanga, kwa nini wameweka bure sisi tukawaoneshe. Mimi nakwambia ukweli. Yaani ile Yanga kabusti kichizi kwetu sisi.
Kwa kumbe kawasaidia sana.
Ndio maana sisi tukapita mule mule. Kuna kipindi mtu lazima urudi kwenye uhalisia wa utani, na kuna kipindi lazima mtu urudi kwenye uhalisia wa ushabiki. Tuzo, Mwenyezi Mungu kakupa bahati. Umeona hiyo bahati umepata kupitia timu yako. Kuna kipindi hiyo bahati hiyo hiyo ndogo unatakiwa uitumie timu yako ipate faida hata kidogo. Ndio maana sisi sometimes tulikuwa tunapiga mule mule. Wazee wa Kitonga wajifikirie kwa nini tumepushi sana.
Mlikumalia. Mimi najiuliza vipi?
Wakati Yanga kaeka finali bure, Yanga kaeka na Medeama, mechi kibao kaeka Free Mandela. Mbona zile hatujapushi sana? Kwa nini hii?
Kumbe mlikuwa mnajua
Hii yetu sisi tungekaa kimya hii kama zilopita. Ile letu lingechacha lile. Watu wangekuwa wale walikuja ligi kuu.
ili mnatafutana uwanjani
Pale kuna watu wamekuja kuwaonesha Yanga kama sisi sio watu wa bure, kwa sababu sisi mwambie watu wa bure.
kwamba nyinyi mna hela.
Kuna kipindi lazima
Kumbe mtu akitoka pale 5,000 yangu.
kuna kipindi lazima urudi kwenye ushabiki. Mbona ndo tukarudi mule kwenye pila tatu, pila prison break, unapushi. Kuna kipindi timu yako nakuhitaji mara moja, umepata bahati ya kujulikana hata kidogo. Kuna kipindi timu yako unatakiwa usaidie kwa udogo wako huo huo uliokuwa nao. Ndio maana tunapita mule mule kwenye utani. Na kipindi tunapita kwenye utani tunafikisha message kweli. Ndio maana nikakwambia utani mzuri ni ule unamtania mwenzako kwenye ukweli. Kwa hiyo tunamtania Yanga kwenye ukweli, tunafikisha message huku na sisi tunajibusti.
Kwa umefaidika mara mbili.
Ndio maana chuma naikuta watu takriban watu 35,000 ile.
Bwana, wakati sisi tunasherehekea huku Tanzania watu timu zote nne kufuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Kenya kule sio jambo rahisi. Kenya kule timu zao zote mbili zimetolewa.
Ndio.
Polisi walitolewa na Al Hilal.
Ndio.
Nairobi walikuwa na nafasi nzuri, wametolewa jana kwa mikwaju ya penalty na Etoile du Sahel.
Ndio.
Kenya wana cha kujifunza miaka hivi karibuni.
Ni kweli, unajua hapa kati kuna mtihani uliwakuta. Kwa hiyo sasa hivi ndo wanarudi na kuna baadhi ya timu wana viongozi watu wa mpira. Kwa hiyo wanajaribu zile timu kuzibeba ili mradi wapate ligi iliyokuwa bora na huku kwenye mashindano ya kimataifa warudi kwenye ubora wao. Moja hapo kuja kuangalia Polisi Kenya, mabingwa wa Kenya, wana viongozi wakubwa sana wa mpira na nia yao wafanye vizuri ligi ya ndani, wafanye vizuri vile vile kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kuna changamoto imetokea hapa juzi kati. Umeona kipindi ambacho wanacheza na Humduman. Na tayari vielelezo vyao vyote washafikisha kafu, wanasubiri majibu.
Polisi Kenya.
Polisi Kenya. Na hii tabia ipo sana Afrika, na kuna baadhi ya timu zilipewa haki na kuna baadhi ya timu hazikupewa haki. Sisi 2011 tulipewa haki mbele ya Mazembe. Kama unakumbuka, Mazembe alitutoa wastani wa goli 6-3. 6-3 alitutoa. Maanake alitufunga nje ndani Mazembe. Umeona, lakini walimchezesha Bukunku. Umeona, alikuwa na kadi tatu za njano. Umeona kipindi kile kiongozi wetu Lage, umeona akafuatilia kafu, sisi tukapelekwa hatua ya pili kwa sababu Mazembe tulikutana naye kwenye hatua ya kwanza, tukapelekwa kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo sisi tulipewa haki yetu. Umeona, wao haki ambao wanaodai kafu kipindi ambacho wanacheza na Humdumani. Humdumani wamesajili wachezaji wa kigeni 14. Sheria ya Sudani wachezaji wa kigeni mwisho 10.
Na wachezaji 14 wote wamewatumia.
Kwenye mechi dhidi ya Polisi. Yaani kama hapa kwetu tunavyoruhusiwa kusajili wachezaji 12, timu isajili wachezaji 15.
15, alafu wote ukawatumie. Wale wanacheza walicheza Mauritania, lakini sheria zote wanazitumia za Sudani kwenye mashindano ya Champions League. Sijui unanielewa. Kwa hiyo vile vibali walipata kule kule kwao. Umeona? Na kule kwao walivyovipata vile vibali, hata chama chao cha soka vile vile kina makosa, kwa sababu timu zingine zote zimesajili wachezaji wa kigeni 10. Kwa nini wao 14? Alafu hakuna maelezo ambayo yalikuwa ya maana. Kwa hiyo wao wamepeleka maelezo yao kafu. Kwa hiyo wanasubiri majibu. Na haya majibu yanatakiwa atoke haraka, kwa sababu tarehe 3 makundi yanapangwa. Maanake hata wao Polisi Kenya waanze maandalizi ya group stage, kwa sababu kwenye mashindano yao ndo mara ya kwanza wanakuja. Umeona? Kwa hiyo maana yake kama watapewa haki yao, waanze maandalizi mapema. Umeona? Sheria ichukue mkondo wake, isiangalie huyu mkubwa huyu mdogo, kwani wao hawana haki Polisi Kenya kucheza mashindano ya kafu? Si wanayo.
Na CAF wamenyoka.
Hata hao unawazungumzia wakubwa si walianza kama Polisi Kenya. Sasa kama kwenye haki wapewe haki yao. Kama hakuna haki, labda vielezo vyao sivyo, basi humdumani wapewe haki yao. Lakini wasikilizwe.
Na kama nyinyi mlipata haki kwa TP Mazembe akiwa anatoka kuwa bingwa mtetezi kipindi kile. Maana hata Polisi na
Mazembe alikuwa bingwa mtetezi na sisi tukapewa haki yetu. Kwa hiyo polisi wapewe haki yao. Umeona, kesi isikilizwe kwa haraka kwa sababu vielelezo vyote wamepeleka. Na hata ushahidi mwingine kama wanaohitaji, umeona, wapo tayari kuupeleka. Umeona, sheria ya Sudani wachezaji wa kigeni mwisho 10. Sheria ya ligi ya Kenya wachezaji wa kigeni mwisho 7. Sudani, umeona, wametoa vibali kwa wachezaji 14 kwa timu hii moja, hao wengine wote umeona 10. Sasa hivi 14 vimetokaje? Lakini vya ndani nimezisikia, za ndani nilizosikia, wale wachezaji wanne vibali havikutoka Sudani, hawakupewa, hilo wameleta tu miayusho kwa sababu hawachezi ligi ya Sudani. Yani za ndani nilizopewa, Sudani walitoa vibali 10 tu kwa Omdurman. Ila Omdurman wenyewe wamefanya mafekechekecho na wajua wao wametumia wachezaji 14.
Najua alichokifanya.
Umeona? Kwa hiyo Sudani wanasema sisi tumetoa 10 hivi hapa. Wao wanasema oh, sisi tumepewa vibali 14 kutoka kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hao wanachongea viongozi wa ligi yao na ligi yao wanawakataa hawa. Kwa hiyo mimi naomba CAF watoe majibu mapema.
CAF wajiridhishe, wanatoa maamuzi.
Wajiridhishe, watoe maamuzi mapema, na hii itakuwa tabia, kwa sababu kama unamnyima mdogo haki yake, basi huyu mkubwa atakuwa anaendeleza ile tabia. Lakini mdogo kama utampa haki yake, hata huyu mkubwa kama ana miausho mingine hawezi kuiendeleza ile tabia, kwa sababu atajua hapa haki ipo kote kote. Mdogo akikosea anahukumiwa, mkubwa akikosea anahukumiwa. Kwa hiyo kama Polisi Kenya wana haki, wapewe haki yao, wajiandae mapema, umeona? Waingie group stage, wachukue mlungula wao, maisha yaendelee.
Bwana, watu wajiandae na pila kaputi.
Ha?
Naenda kucheza na TRA, watu wajiandae na pila kaputi kafuku nini?
Futi kafuti kafuti futi kamfunua futi.
Ndio atakaloliona. Wazee wa pila Prison Break.
Prison Break Champions League peke yake. Ukiniuliza Prison Break ujue Champions League. Lakini huku hata kama mtu kapigwa goli 5 hilo mpira lingine. Kwenye ligi ya NBC CRDB mtu ataka akipigwa mpira mwingi kala goli 5, hiyo sio Prison Break. Hilo futi kafuti kafuti futi kamfunua futi.
Kwa ulivyoviona vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa vinarudi kwenye ligi na ligi ilikuwa inaendelea, unaona vikipata faida hiyo ya kimataifa kuja kucheza vizuri.
Sana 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 sana. Unajua unavyopata mechi za ushindani timu yako ndio inazidi kuimarika. Umeona, unavyopata mechi za ushindani za ndani timu yako ndio inazidi kuimarika. Kwa hiyo tunahitaji michezo iliyokuwa ya ushindani ya haki. Ya ushindani ya haki. Hatuhitaji marefa kufungiwa, hatuhitaji wachezaji kucheza ushamba bila kujali afya ya mwenzako. Tunaitaka watu wapishane. Viwanja vyetu tunavijua. Umeona, uwezo ukasema kiwanja kibaya wakati iko kiwanja kila siku unachezea iko iko. Viwanja vyetu vibaya vingine vinajulikana, lakini si ndio vinamaliza ligi. Tunahitaji tu mchezo wa haki. Hatuhitaji tena kila mchezo wa Simba na Yanga na Azam, refa mara kafungiwa, mara lazimeni, mara sijui mchezaji huyu watu wanamuhisi vibaya. Hatuhitaji hiyo. Kwa hiyo tunahitaji mchezo wa haki, timu zetu ziimarike. Mashindano ya msimu huu ya Champions League magumu mno. Utaamini maneno yangu Tuzo, kipindi group stage itapoanza kuchezwa.
Bwana Miraji anasema wanahitaji mpira wa haki kwenye ligi. Timu zinarejea, Yanga anaanza kucheza, Simba atacheza dhidi ya TRA, Yanga anacheza hapa hapa Dar es Salaam na wengine pia wanaendelea kucheza viporo vyao. Tunamaliza hivyo kutokea hapa stesheni kijiwe cha Nongwa. Miraji amekuja kuwasalimia ndugu zake, wanapiga kahawa. Mwenyewe anasema amekuja kuchukua madini kutoka kwa kina mzee Chembela ambao wana madini mazito mazito. Leo hapa mimi nilivyofika nimekuta kama wamebalance hivi. Huyu akisema mimi na mpira tatu, anasema umefanya nini uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kila mtu anacheka kivyake vyake, muhimu kufuzu. Ndio kauli ya mwisho ambayo kila mwingine anaisema. Asante, hii ni Tuzo Online, tunakuaga hivyo. Chao.